Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema. So ukimsikia mtu anasema mimi ni tajiri wa afya, hiyo inaitwa faraja ya kimaskini. Kwa nini? Kwa sababu mpango wa Mungu sio ufanikiwe katika afya tu. Petro akamuuliza Yesu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Wewe huwezi kuwa na kielele kumzidi Petro. Wewe unafikiri Petro alikuwa anaongea in terms of afya? Tumekufuata wewe, tumeacha vyote, tutapata nini? Maswali fulani ya kikauzu na majibu yake unaona vile ambavyo Yesu ana explain kwa ukubwa. Yoyote aliyeacha mali, vitu kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwanza anasema tunapata mara 100 hapa duniani, alafu tuko na bonus ya uzima wa milele. Wewe mwanangu ulioko hapa, tena kijana, na wewe umejiungamanisha na watu wanaokuhubiria injili za kinyume na mafanikio. Wanasema tunataka kusikia kwa habari ya utakatifu, seme mambo ya hela, hubiri unyakuo, hubiri siku za mwisho, hubiri parapanda. Wakati huyu mtu anasubiri parapanda, wakati huyu anasubiri unyakuo, anaishije? Ni furaha yako usubiri kurudi kwa Yesu Kristo ukiwa unatembea suruali ina mashimo, ina viraka, ina viraka, ina viraka, ina viraka. Huna uhakika wa kula, huna uhakika familia yako inalipaje kodi ya nyumba unayoishi, unasubiri unyakuo. Unaonekana wa ajabu sana. Ndiyo maana unaposoma maandiko unaona vile ambavyo Mungu anazungumza na mwanadamu baada ya kuumbwa. Niangalizie mtumishi wa Mungu, Mwanzo sura ya kwanza 28. Ukibarikiwa, that is not enough ili kuleta matokeo mengine kwenye maisha yako. Umebarikiwa sawa, maandiko hayaishi kusema akawabarikia akawaacha. Akawabarikia akawaambia vitu vya kufanya. Anasemaje?
Zaeni
Umeshabarikiwa, batizaeni. Baada ya kuzaa na ushabarikiwa.
mkaongezeke.
Kwa sababu umebarikiwa, Mungu anataka aone maongezeko kutoka kwa mtu aliyebarikiwa. Mungu amekutana na wewe kwenye wokovu wako, una mtaji wa 500,000. Mungu anataka umeshamwamini sasa, zianze kuongezeka hizo 500,000 tano, zipangane zipangane, ufanyike mtu wa mtaji wa milioni 5, wa milioni 10, milioni 20, milioni 50, milioni 100, upande kwa maongezeko. Wewe unataka ubarikiwe, usubiri unyakuo. Ukiamua leo kusema sitafanya kazi yoyote mpaka Yesu atakaporudi, haufi. Nakuhakikishia haufi. Kwani si ndio yeye amesema angalieni ndege wa angani, hawalimi hawavuni, lakini Bwana atawalisha. Sembuse nyinyi wanangu wa ukweli. Hii utapita hapo ukute mtu anakula hapo, jamani, karibu kula, una njaa, utakaa utakula. Unanielewa mlokole?